Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Uhali gani popote pale ulipo? Hali ya anga, tunashukuru Mungu, manyunyu kidogo, jua kiasi na kadhalika. Mungu anajua kubalance mambo yake. Kwa hiyo basi twampa sifa zote na utukufu. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Tuendeleze pale tuliachia jana, ambapo basi hapo jana tukawa naongea kuhusiana na kitabu hiki cha Mathayo sura yake ikiwa ni ya 25 kuanzia mstari wake wa 14. Na kuna jambo moja ambalo tunaweza kutambua hapo jana kwamba wakati unapokosa kuwa na shukrani, mara nyingi kuna vitu zinafanyika, haswa sasa hivi mwaka waelekea kuisha, na kuna wakati mwingi twakosa shukrani kwamba kuna kitu ulitamani kitendeke na hakijatendeka. Kuna kitu ulitamani Mungu akufanyie, umekesha, umefunga na kuomba, umechukua hatua zifaazo zote kulingana nawe na hakijatendeka, mpaka unafika mahali unasikia kuvunjika moyo, unafika mahali unakosa shukrani ndani mwako, unaona Mungu, mbona hujanifanyia hiki? Mungu, wakati babangu alikuwa anaaga dunia, Mungu mbona uliruhusu? Ulikuwa wapi? Wakati mamangu alifanyika hivi na hivi, Mungu ulikuwa wapi? Wakati haya yalitokea? Unahisi kuwa na maswali ya kumuuliza Mungu kwa nini ilifanyika, lakini unasahau kila alichokutendea. Nilikutolea mfano ambapo nilikuwa na simu moja, of course, kuna wakati ulihusika kwa hatari, ajali fulani, minor accident kidogo, na kuhusika pale, nikawa nauliza Mungu maswali, nikasahau kile alikuwa amenifanyia mpaka vile Mungu alifungua macho nikaona. Kwa hiyo basi, na vile vile pia nikawa nimebarikiwa na simu kitambo, wakati simu hazikuwa common, kisimu kingine kikubwa hivi, na nikafika mahali nilipopoteza ndio nikakumbuka hiyo simu hata kama ilikuwa na shida network, but ilikuwa inanisaidia. So tusio watu ambao baada ya kupoteza kitu ndio nagundua umuhimu wake. Hapana, Mungu atusaidie. Kwa hiyo basi tulijifunza mengi jana. Kwa hivyo kama ulikosa jana, rudi kwenye ujumbe, tafuta tu kwenye Himizo hapa penye tuko. Ukienda kwa channel ya kwangu, kama ulikuwa unapitia tu, una search tu Victor Mandala Himizo, alafu click kwa channel hapa, utapata ujumbe ambao tuliweka jana. Bila shaka utaweza kujifunza mengi zaidi kwa kirefu. Na vile vile pia nikumbushe, iwapo basi ni wajiunga nasi ili usibaki nyuma kivyovyote vile, number 1, hapa chini kuna neno subscribe. Click tu hiyo neno subscribe. In case waambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click notification bell. Ukifanya tu hatua za kwanza hizo tatu, click your notification bell, alama kengele. Then any other time tunapo upload au tukienda live ama ujumbe wote tukiweka hapa, unakuwa notified through your email. It costs zero, ni 0 shillings. Kwa hiyo basi haitagharimu chochote, ni mtandao tu. Kwa hiyo basi inakutumia email, ndio wakati uko busy, wakati utakapopata muda una click tu kwa hiyo email na kupeleka direct kwenye ujumbe ambao tumeweka. Alafu inakutumia pamoja na topic. Kwa hivyo inakusaidia kwamba if it is something that you're interested in, you just click and watch. If you are not interested in, you will just achana nayo. Kwa hiyo basi inakusaidia kurahisisha mambo. Kwa hivyo make sure number 1 umesubscribe, click down subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo kando. Then baada pale hapa juu kuna link, just highlight the link. Kama ujumbe umekubariki, you just copy the link hapa juu and share, alafu hapa chini unaweka comment yako na Mungu akutende wema. Naam. Nimeongea sana pale. Niruhusu tuendeleze pale tuliachia jana, kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema hivi: wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo, aliwaita watumishi wake, akawakabidhi mali yake. Alimpa kila mmoja kadri na uwezo wake, mmoja fedha talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1, kisha akasafiri. Verse 16. Mara yule aliyekabidhiwa fedha talanta 5 akafanya kazi nazo akapata faida talanta 5. Na hali kadhalika na yule aliyekabidhiwa talanta 2 akapata faida talanta 2. Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta 1 akaenda akachimba shimo ardhini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya muda mrefu yule bwana alirudi akaanza kukagua hesabu ya matumizi ya mapato ya fedha yake. Mtumishi aliyekabidhiwa fedha talanta 5 akaja amechukua talanta 5 faida. Akamwambia, Bwana, ulinikabidhi talanta 5, hapa pana talanta 5 zaidi, faida niliyopata. Bwana akamwambia, vema, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, na nitakukabidhi makubwa. Njoo ufurahi pamoja na bwana wako.
Naam, mtumishi aliyekabidhiwa talanta 2 akaja akatoa talanta 2 faida akisema, Bwana, ulinikabidhi talanta 2, chukua talanta 2 zaidi faida niliyopata. Bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa, njoo ufurahie pamoja na bwana wako. 24. Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta 1 akaja akasema, Bwana, najua wewe ni mtu mgumu, wewe huvuna pale ambapo hukupanda na hukusanya pale ambapo hukutawanya. Niliogopa nikaificha fedha yako katika ardhi, chukua basi mali yako. 26. Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumishi mwovu na mvivu, unajua kuwa mimi huvuna mahala ambapo sikupanda na hukusanya pale ambapo sikutawanya. Ilikupasa basi kuiweka fedha yangu katika benki, nami ningelichukua mtaji wangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni hiyo fedha mkampe yule mwenye talanta 10, maana aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Mungu, nakushukuru kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana utuongoze, nena nasi asubuhi ya leo ili tukapate kulielewa neno hili jinsi vile umekusudia. Baba, tuweke kwa hali ambayo ni rahisi, ambayo utaelewa vizuri. Asante Bwana, napungua, Roho Mtakatifu zidi kuongezeka kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Now, tunapoangalia katika andiko hili tupata kwamba of course tunaweza kusema kwamba ni vizuri kama mwajiri ujue wafanyikazi wako. Naam, kwa hivyo huyu aliwajua na akapatia mmoja 5, 2 na 1. Na huyu ambaye alikuwa na 5 aliaminika, akaenda akainvest fedha za wenyewe na akafanya nini? Akaleta faida. Wa 2 akaleta double. Wote walileta double double. Lakini hiyo moja akaificha, alileta vile ilivyokuwa. Na ukiangalia vizuri, nikikupatia pesa leo alafu nirudishie hizo pesa next year, ni kumaanisha kwamba pesa zenyewe zimepunguza value kidogo, kwa sababu hizo pesa labda nilikupatia 1000. Hii 1000 ningeenda kufanya shopping, ningenunua labda sukari kilo 2, alafu ninunue na unga wa ugali, unga wa chapati na of course ikifika pale naishie pale. Niruhusu tu nitumie mfano. Itanunua sukari kilo 2, unga wa chapati na unga ugali, imeisha. Haitoshei mafuta ya kupika. Lakini ukikuja na the same money next year, vile hali inavyoendelea ikibaki, the trend ikibaki the same, inamaanisha kwamba nikikuja na the same money next year, kuna uwezekano nikanunua kweli unga wa chapati, ninunue sukari, lakini kununua unga ugali haitatoshea, itakuwa kidogo. Kwa hivyo kumaanisha kwamba value hizo pesa itakuwa imepungua. Kwa hivyo mbona basi nirudishe vile zilivyo? Ukiangalia vizuri, hawa walirudisha double double, huyu akarudisha tu vile ilivyokuwa. Na napoangalia pale, ukisoma katika Biblia inasema kwamba Biblia inasema kwamba bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo. Mtumishi mwema na mwaminifu. Swali najiuliza, tunaweza tukanyoosha kidole kwa huyo ambaye alikuwa na talanta moja na kadhalika, lakini swala ambalo nataka tujiulize wenyewe pale kwamba je, hata nami ni mtumishi mwema na mwaminifu? Je, wewe ni mtumishi mwema na mwaminifu? Kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu mara nyingi tunaweza tukaangalia tu kwa hiyo talanta ya kuwekeza, lakini are you faithful kwa vile vichache ambavyo uko navyo? Are you faithful katika sehemu ambayo umeaminiwa? Na mkivipi? Ushaifika mahali, wacha nitumie tu mfano ndio watu pate kujiona. Wakati ambapo kwa mfano umetumwa pale na kampuni, unasafiri, wakati ambapo umepewa gari la kampuni tu, labda uko na gari lako na kuna gari la kampuni. Hivyo kuna safari ambazo unaenda na gari lako na safari ambazo unaenda na gari la kampuni. Je, wakati ambapo ni kampuni ama safari ambazo gari ni lako tu, lakini kuna wakati ambapo kampuni imekufuelia gari na wakati ambapo umefuel mwenyewe. Wakati unasafiri kwenda, kwa mfano, unatoka hapo unaenda Kisumu, na saa hizo ni wewe ndio umeweka mafuta kwa hilo gari, na wakati ambapo ni kampuni imeweka mafuta kwa hiyo gari, unaendeshaje hilo gari? Je, wewe ni mtu ambaye unakanyaga tu ovyo ovyo, unasema after all mafuta ni ya kampuni, nitapeleka tu receipt so watafuel. Lakini wakati ambapo mwenyewe unaendesha unakuwa careful, hutaki kukanyaga ovyo ovyo. You know, kwa yule ambaye hajui gari, uendeshaji wa gari matters a lot. Unaweza chukua gari moja na upatie mtu two different drivers waende same distance, waende Kisumu na kurudi, mmoja atumie more money na mwingine atumie less kulingana na uendeshaji wa gari. Kwa hivyo uendeshaji matters. Kwa wale ambao wanajifunza magari upate kujua uendeshaji matters. Mtu mmoja, nitumie tu gari labda ni 1500cc, anaenda kule Kisumu. Kuna mmoja anaweza kaenda Kisumu na arudi na mafuta shilingi 10,000 return, aende Kisumu na arudi. Na kuna mwingine the same same distance kwenda Kisumu na kurudi, atumie shilingi 14,000 ama 15,000. The same same car, same same number of people, passengers, hivyo hivyo aende the same person. Kwa hivyo unaweza fikiri umeibiwa, kumbe si kuibiwa, ni uendeshaji. Kwa hivyo unapoangalia pale, kuna uwezekano kama unafika mahali kwa sababu mafuta si yako, unakanyaga tu ovyo ovyo, unaendesha kiasi, basi je, wewe ni mwaminifu? Naam. Nitumie mfano mwingine, nataka tuangalie pale tupate kujiona. Kama uko pale basi upate kujiona. Wakati ambapo umetumwa kwa duka, kwa mfano kampuni inahitaji kununua simu. Tumia tu vitu ambavyo tunajua. Inahitaji kununua simu ya reception, mobile phone ambayo itatumika kama ya customer care. Wakati unapoenda kununua yako, unataka kununua the same same type of phone, na wakati ambao umetumwa na kampuni kwenda kununua phone, do you bargain the same? Ama wakikwambia tu hii simu ni 30,000, unaenda unanunua tu ya 30, unasema sawa, andika receipt, bora ni peleke kwa kampuni, bora andike. Na ukienda kununua yako akikwambia 30,000, unaanza kumwambia hapana, 30 umeenda juu, si unipunguzie kwa 25. Finally una end up kununulia 27,500. Na saa hizo kama ni ya kampuni unanunua tu vile wamesema, kwa sababu pesa si yako. Swali nauliza, then are you faithful? Are you faithful? Wewe ni mwaminifu kwa vile vidogo ambavyo vichache ambavyo umepewa? Unaweza ukaaminika kwa vitu vikubwa? Kuna watu ambao hatujainuliwa, kuna watu ambao hatujasonga level nyingine kwa sababu kwa ile level tumefikishwa hatuko waaminifu. Je, utaaminika kwa vikubwa? Kama hiyo kidogo umepewa hawezi aminika, je, vikuu utaaminika? Kwa hivyo wengine wetu tumejifungia baraka zetu, tumejifungia next level yetu kwa sababu kwa hivi chache hatujaaminika. Je, wewe ni mtumishi mwaminifu? Kwa hivyo tumeona tu yule wa talanta moja, lakini twajisahau wenyewe. Wakati unaonyesha kidole hivi, kuna vidole vingine vinatupoint, twasahau. Mungu atusaidie. Wakati unapofanya chochote ambacho unafanya, unafanya kwa uaminifu. Usifike mahali kwa sababu unatumia mali ya kampuni, unaharibu tu. Unaenda, wacha nitumie mfano, unaenda kwa public toilet, si kwako nyumbani. Vile ambavyo ungesafisha na kuhakikisha usafi kwa yako kwako nyumbani, je, ukienda kwa ile ya watu wengi, do you still hakikisha usafi hivyo na kuitunza vizuri? Unatumia tu vibaya vibaya kwa sababu si yako, unaharibu tu kwa sababu. Be a good steward kile ambacho Mungu amekuaminia. Na ndiposa hapa ndipo unapata kuna ile tabia ya mama akambo na baba akambo inakujia. Je, huyo mtoto ambaye unamlea si wako mama, unamlea kama wako? Mtu mwingine angemlea mtoto wa mtu mwingine kama vile ambavyo mtoto wako angechukua vile ambavyo unalea mtoto mwingine. Je, mwingine angelea vile mtoto wako, ungesikia vizuri? Could you be satisfied kwamba anamlea vizuri? Could you be okay? Vile ambavyo unatunza mali ya mwingine, wewe ni mjakazi umeajiriwa pale nyumbani, vile ambavyo unatunza mali ya huyo mwajiri wako, vile ambavyo unatunza nyumba yake, unatunza watoto wako, vyako vingetunzwa hivyo, would you be satisfied? Would you be okay? Would you be happy about it? Nataka tuangalie pale kwa pamoja. Na unapoangalia ukisema no, ujue kwamba then wewe ni mtumishi mwaminifu. Then umeaminika kwa hivyo vichache ambavyo umepewa. Je, unaweza ukapewa vyako? Do you know Mungu amekusudia kila kitu kinachofanyika maishani mwetu kinafanyika na kusudi. Kwa mfano, unaweza ajiriwa kama mjakazi kwa boma la mtu ambaye labda yeye ni mfanyibiashara ama ni mkulima na kadhalika. Na Mungu amekusudia uende pale kwa sababu huenda labda hukupata kisomo enough. Na si kwa sababu ya makosa yako, labda ni kwa sababu karo ya shule ilikosekana, labda kwa sababu ya background ya kwako, kuna sababu nyingi. Lakini kwa sababu labda hukupata masomo yale ambayo ulihitajika. Kwa hivyo Mungu amekupeleka kwa boma la huyu ambaye ni mfanyibiashara, ndio ujifunze kitu. Hujaenda tu pale kumsaidia, unaenda pale, nothing just happens in life. God has orchestrated everything with a reason. Amekusudia. Kwa hivyo umeenda pale ujifunze, ndio wakati ambapo utafika mahali na uanzishe biashara, unajua watu wanafanyaje biashara, wanahesabu aje, watu wanafika aje, wanatoa wapi wholesale, wananunua wapi vitu kwa wholesale. Ndio jipange, ujifunze. Uko pale ndio kuwe mwaminifu kwa hivyo vichache, ili Mungu akuinue. Lakini wengi wetu wafika mahali twaridhika, twatosheka, twafika mahali ambapo hata tuko waaminifu kwa hivyo vichache. Je, vikubwa utaaminika? Kama tithe, wakati ambapo unapata hela kidogo, fungu la 10 unapata shilingi 10,000, shilingi 1,000 kutoa kama tithe ni vigumu. Je, ukipewa shilingi 100,000 utatoa 10,000? Je, ukipewa milioni 1 si utakufa basi? Si utakahama kanisa useme hata sitaji huyo Mungu? Kwa hivyo kama kwa hivyo vichache uaminiki, je, vikubwa utapewa kweli? Utaaminika kweli? Mungu kuna wakati mwingine anakosa kukupatia kwa sababu analinda moyo wako, anaona huyu atapotea, huyu nikimpatia vingi huyu atachana wokovu. Kwa hivyo Mungu anakusaidia. Uaminifu ambao uko nao sasa hivi huenda basi ukaisha. Mungu atusaidie kwamba tuwe waaminifu kwa vichache. Swali nauliza tu, je, wewe ni mtumishi mwaminifu? Unaweza ukaaminika kwa vichache ndipo sasa Mungu akuinue? Ni swali ambalo nauliza. Mungu atusaidie that you may be faithful kwa haya machache.
Na vile yale makubwa yakikuja, tutabakia waaminifu. Vivyo hivyo, kuna watu ni waaminifu kwa ndoa zao kwa sababu hana pesa. Kuna watu ni waaminifu kwa ndoa zao kwa sababu kwa kazi zao kwa sababu mshahara ni mdogo. Lakini ukishakuwa mkubwa, ukishanunua kagari, ukishajenga kanyumba, utashikika kweli? Jiulize. Sasa hivi Mungu angekusudia tu, wewe ambao uko pale unasikiza, hujawahi guza shilingi milioni 1. Mungu akusudie tu upate shilingi milioni 10 pa. Unaweza ukatoa milioni 1 kanisani kama tai. Ama unasema unasaidia pastor. Unaweza ukaaminika, bado utabaki wewe. Utabakia pale. Tafakari zaidi. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Huenda ndio sababu wengi hatujainuliwa. Mungu nisaidie. Niaminike kwa vichache. Kwa jina la Yesu. Hata vikubwa nitaaminika pia. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, tuendeleze zaidi hapo kesho. Nauliza, je, wewe ni mtumishi mwaminifu? Haya. Iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, nambari yangu ya simu unaweza nipigia simu pale ili tutiane moyo, tusemezane pale. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza kapiga simu, tuma WhatsApp, tuma SMS, na vile vile pia ukitaka kusupport ministry hii, sema kwamba Victor, ningependa kusupport huduma hii uzidi kuendelea zaidi. Bila shaka nambari ndio hiyo ya M-Pesa pia. Kwa hivyo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam. Kwa hivyo Mungu akutende wema, na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo click neno subscribe hapa chini, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapa kando, na vile vile copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala. Swali nauliza, je, wewe ni mtumishi mwaminifu? Je, unaaminika kwa vichache? Huenda kutoaminika kwa vichache ndio kumesababisha usiinuliwe. Mungu atusaidie tuaminike popote pale tulipo, yawe iwe ni mali yetu ama mali ya kampuni au ya serikali, tuitunze ni kama yetu. Mungu akutende wema. Everything you do, do it as if you're doing it unto the Lord. Shalom, God bless you. Subscribe. Bye bye.